Haleluya. Heri ya mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Today is the 1st January 2024.
Kwa hiyo ni mwaka mpya.
So it's a new year.
Kwa hiyo nataka nikwambie heri ya mwaka mpya kanisa.
So I wish you a happy new year, church.
Nasema heri ya mwaka mpya kanisa na wanavuka Yordani mahali popote walipo.
Happy New Year, the Church of Vuka Yordani, wherever you may be.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ninakwenda kuleta ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya mwaka huu 2024.
Today I'm going to bring the special message that God gave me, especially for the year of 2024.
Uko tayari?
Are you ready?
Na ujumbe wangu uko sehemu kuu tatu.
And the message is in three categories.
Sehemu ya kwanza, Mungu amenisemesha juu ya nchi yetu ya Tanzania.
First category, God spoke to me about our country of Tanzania.
Na ujumbe wa pili
And the second message,
ni Mungu amenisemesha juu ya watumishi wa Mungu walioko Tanzania.
God gave me a message for the servants of God, for the body of Christ in Tanzania.
Na ujumbe wa tatu ni juu ya kanisa la Kristo.
And the third message is for the Church of Christ.
Na kama uko tayari basi tuanze na ujumbe wa nchi.
So if you're ready, let's hear the message for the country of Tanzania.
Huu ni ujumbe Mungu amenipa kwa ajili ya nchi.
This is a message God gave me for the country.
Kwa hiyo nitakwenda kunukuu aliyoniambia.
So I'm going to quote what God gave me.
Sina ufunuo wangu juu ya hilo.
I don't have my own revelation about that.
Nitanukuu kama Mungu alivyosema.
I'll quote only what God gave me.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Mungu alipokuwa anasema na Musa
When God was speaking to Moses
kwa ajili ya taifa la Israeli lililokuwa kule Misri,
about the nation of Israelites when they were still back in Egypt,
Musa hakuongeza neno lake,
Moses did not add his own words.
bali alisema kama Mungu alivyosema, alinukuu maneno ya Mungu.
Only he quoted what God gave him.
Kwa hiyo kwa heshima kubwa nitaenda kunukuu kile ambacho Mungu alinisemesha na nikaandika kwa kumbukumbu. Kwa hiyo nitakinukuu jinsi kilivyo.
So with a great honor, I am going to speak of only what God have given to me, because I wrote it down.
Na hii siku ni kwa ajili ya taifa na ni kwa ajili ya watumishi walioko kwenye taifa hili na kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Yote nitanukuu kama Mungu alivyonisemesha.
All messages for the nation, for the servants of God, and for the church, I am only going to quote what God gave me.
Kwa hiyo ninakukaribisha sana.
So I welcome you all.
Tutaanza na neno la Mungu kwa kusoma Zaburi 24 mstari wa kwanza
We are going to begin by reading the book of Psalm 20, verse 1.
24.
24, sorry, verse 1.
Na tena Zaburi 23 mstari wa 4.
And we're going to go back to 23, verse 4.
Ndio tutasimamia hayo,
That is going to be our foundation, because that is the word of God.
maana hayo ni maneno ya Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
24, Psalm, book of Psalm, the Bible says,
nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
everything we see on the land is belong to God.
dunia na wote wakao ndani yake.
The world and everyone in it.
Umeona hapo?
Have you seen that?
Narudia tena.
I repeat again.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
The earth is the Lord's and everything in it.
dunia na wote wakao ndani yake.
The whole world and whoever lives in it.
Ukirudi nyuma Zaburi 23 na ule mstari wa 4,
If we go back to Psalm 23 and the verse 4, the Bible says,
Biblia inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
even if I go through the valley of death, I shall not fear death.
kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji.
Because you walk with me and you encourage me, comfort me, sorry.
Kama nilivyosema, huu ni ujumbe kwa ajili ya taifa.
As I said, this is a message for the nation.
Na si kila wakati Mungu ananipaga ujumbe juu ya taifa.
And it's not every time that God speaks to me about the nation.
Kwa hiyo anapopitia kunipa ujumbe ni neema yake tu.
So when he gives us a message, it's his grace.
Kwa hiyo Mungu akanisemesha akasema
So God spoke to me and says,
juu ya taifa hili la Tanzania.
for our nation of Tanzania,
Kaanza kusema kuna wageni ambao nitawaleta Tanzania,
he said there are visitors that I'm going to bring in the nation of Tanzania.
na wageni hao watakuja kuwa baraka sana Tanzania.
And this foreigner is going to be a blessing to this country.
Na watakuja watawafuta Watanzania machozi hali ambao waliojeruhiwa au waliojeruhika.
And they're going to be the source of most Tanzania to be wiped their tears of where the ones have been hurt.
Bwana akanisisitiza kuna saa yake atawaleta wageni watakao kuja kuwa watetezi wakubwa kwa taifa la Tanzania na Watanzania kwa ujumla.
God insisted in this to the man of God, that he's going to bring these foreigners and they're going to be blessing to the nation of Tanzania.
Kwa sababu ameona kilio kikubwa Watanzania wakilia.
Because I've seen the tears of Tanzanian crying and weeping to the eyes of God.
Kaniambia nimeona kilio kikubwa cha watu wengi wa Tanzania wakilia.
He said, I've seen a severe weeping of Tanzanian crying in my presence.
Akaniambia hayo wanaoyaona sasa.
He said, to this that they are seeing right now,
Kaniambia mioyo yao isiendelee kuharibika
let no their heart get confused
kwa hayo ambayo wanayaona sasa,
or be destroyed to what they see in the circumstances.
bali wanishukuru, maana nitafanya njia kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Instead, they should thank me because I'll make a way for the nation of Tanzania.
Kaniambia nimeshaiandaa hiyo njia yenye utukufu mkubwa sana katika taifa la Tanzania.
He said, I have already prepared the road of great grace, especially for the Tanzanians.
Kaniambia Watanzania wasiogope wala kufadhaika
Tanzanians should not be afraid or be grieving
kwa yale wanaoyaona sasa,
to what they see right now.
maana wanaona mambo magumu sana katika taifa lao.
Because they see hard things going on in the nation of Tanzania.
Na kwa sababu hiyo akaniambia mimi nipo nikija kuandaa njia ya ajabu yenye utukufu mkubwa sana juu ya taifa la Tanzania.
And because of that reason, he said, my presence is omni. I'm going to prepare a very wonderful and an amazing path for the nation of Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniambia na si kila mgeni atakaye kuja atakuwa adui.
I said, it's not every foreigner that will come to Tanzania will be an enemy.
Lakini kaniambia kuna watu wanawaandaa
But he said he's preparing some people
ambao watakuja
that they will come.
kuwa taifa katika taifa la Tanzania.
There will be a blessing to this nation.
Japo sasa taifa linalia.
Though right now, the nation is crying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huo ndio ujumbe kwa ajili ya taifa la Tanzania.
This is a message for the nation of Tanzania.
Kwamba sasa hivi taifa linalia
That right now the nation is weeping.
kwa sababu ya yale ambao wanayaona ni mambo magumu sana kwa taifa.
Because of what is going on is very difficult for the nation.
Lakini akasema anaandaa njia
But he said he's preparing a way
ambayo atawaleta wageni watakao kuwa watetezi katika taifa la Tanzania.
that he's going to bring foreigners that going to defend the nation of Tanzania.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Huo ndio ujumbe Mungu alionipa.
That is a message that God gave me.
Namba 2
Number 2,
ni kwa ajili ya watumishi walioko Tanzania.
it's for the servants of God all over Tanzania.
Mungu akaniambia
God spoke to the man of God.
kuna mpango wa adui ulioandaliwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa kweli.
There is a scheme prepared back in Hades, especially for the servant of God.
Mpango wa adui kuwaharibu watumishi wa Mungu wa kweli ambao Mungu amewaita.
The scheme of the enemy to destroy the true servants of God that God have appointed them.
Na lengo lake, adui amedhamiria ama kuzimu imedhamiria mabaya juu ya kanisa la Tanzania.
And the purpose, the hell intend evil things upon the church.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Akaniambia
And God said,
wako watumishi wangu niliokuwa wananitumikia katika roho na kweli.
they are my servant that used to serve me in spirit and truth.
Kaniambia kuzimu imejipanga na imekusudia ili iwainue hao watumishi wawe wafanye kazi serikalini ama wengine waje wawe wabunge.
But the hell is preparing a scheme to uplift this servant, for them to be elevated in governmental system, for them to serve there.
Na Bwana akaniambia kila anayejijua nimemuita kama mtumishi wangu asijiunge na siasa.
And the Lord spoke and said, whoever knows that have my calling should not join force in politics.
Anaongea na watumishi ambao Mungu amewatenga mwenyewe kwa ajili ya utukufu wake juu ya nchi ya Tanzania.
He's speaking with a servant that he has set apart for the ministry of the Body of Christ in Tanzania.
Lengo la kuzimu ni kuua watumishi wa kweli wa Mungu ili kuzimu ama adui apate nafasi ya kushika maeneo hayo.
The aim of the enemy is to kill the servants of God, the true servants of God, for them not to serve the Lord.
Akanieleza maneno haya yafuatayo:
And he explained the following words.
wanaojijua ya kwamba nimewaokoa kwa ajili ya roho za watu,
Those that know that I have appointed them, especially for people's soul,
ama nimewatenga na kuandaa na kuwatenga kwa ajili ya roho za watu,
I prepared them and set them apart, especially for people's souls.
wasijiunge na siasa.
They should not join force to politics.
Hasa wale watumishi ambao Mungu amewatengeneza akawainua wakawa na makundi makubwa nyuma yao.
Especially those that God have already elevated them and give them a lot of people behind them.
Watafuatiliwa polepole kwenye ulimwengu wa roho,
They're going to be followed up little by little in the spiritual realm.
na wengine wameanza kukamatwa kwenye ulimwengu wa roho,
And some have already been captured in the spiritual realm.
na lengo lao ni kuja kulidhoofisha ama kuliua kanisa la Kristo.
And the purpose is to weaken or to kill the church of Christ.
Naposema kuliua, maana yake lisiendelee kama Mungu alivyotaka.
When I say to kill the church, is that they'll stop the church to grow how God wishes to grow.
Mungu akaniambia bali watumishi wa namna hiyo
And God said, for this kind of servants,
ambao Mungu amewaandaa kwa gharama kubwa
that God have prepared them with a highly cost
na akawapaka mafuta kwa ajili ya taifa,
and anoint them specially for the nation.
na nyuma yake wana watu wengi ambao Mungu amewapa.
And behind them comes a big number that God have given them.
Watu kama hao Mungu anaambia wasijiunganishe na siasa,
This kind of servants should not join into politics,
kwa sababu amewatenga kwa ajili ya roho za wanadamu.
because he have set them apart specially to serve people for the name of God.
Kaniambia bali wao wanyenyekee tu kwangu,
Instead, they should be humble to God.
maana niliwapa heshima, ndio maana watu wengi wakawakimbilia.
Because I gave them honor, that's why a lot of people are running toward them.
Watakapokaa kwangu tu nitawapa watu ambao watawaandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu baada ya ufalme huu wa duniani.
If they abide with me and they walk side by side with me, I'm going to give them people that they're going to teach those people for the next kingdom of God after this one.
Kwa hiyo wanawaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu ujao, na si tu waishie hapa duniani na baadaye wapate hasara na nafsi zao.
So they're going to prepare people for the kingdom of God, not only here on the planet, but also in heaven.
Bwana akaniambia wako wengi walishatekwa, wengi wao watumishi kama hao waliosema wenye sifa ambao Mungu aliwaandaa, wengi wao walishatekwa kwenye ulimwengu wa roho, japo hawajaanza kujiunga bado na mambo ya siasa.
And God said, most of these servants that God has set them apart, most of them have been taken into captive in the spiritual realm. Those have not yet joined in politics.
Hiyo ndio mbinu adui ambayo ameiandaa.
That is a technique that the enemy have been prepared.
Na wale ambao Mungu anasema kama hawatamsikiliza,
And God says, if they won't hear his voice,
wakakubaliana kufanya mambo ya siasa, wakaacha utumishi wake ambao katika huo umesababisha watu wengi kuwajua,
and as they join themselves into politics and let the work of God, that because of that a lot of people have come to the body of Christ.
maana mpaka mahali wamefika ni Mungu aliwainua mwenyewe.
Because to where they have arrived is God took them there.
Kwa hiyo watakaposhindwa kulea roho za watu na kumsikiliza Mungu, wakaenda kwenye kusudi lingine,
So if they stop dealing to the purpose of God and go to other things,
Bwana akaniambia baadaye watapita mahali pagumu sana, watakuwa wanapigwa huku na huku hao watumishi wa namna hiyo.
God says this kind of servants will be punished here and there, and they're going to encounter very bad things.
Kwa maneno mengine, baadaye watashindwa washike wapi, maana kila kitu kitakuwa kama panateleza.
In another word is, after some time, they won't have where to stand because everywhere will be slippery.
Na mwisho watashindwa kukaa kwa Mungu, haitawezekana. Kukaa kwenye siasa haitawezekana, ili watu wajue kwamba ilikuwa kumbe ni mpango wa adui kuwaua wao ama kuwadhoofisha wao, na kanisa la Kristo lipate kudidimia.
And after some time, they won't have where to hold, not in politics, Or not in the serving God, then they're going to understand it was a scheme of the enemy to take them out of the body of Christ.
Na lengo lake anasema ili taifa lisipate msaada.
And as the purpose of the enemy is for the nation to lack the help it needed.
Wale watu walioinuliwa na Mungu,
To those people that God have elevated them,
ambao nyuma yake wana maelfu ya watu,
that behind them comes a multitude of people.
amewapaka mafuta pia kwa ajili ya kusimama kwenye taifa kiroho.
And they'll be anointed to stand for the nation spiritually.
Kwa hiyo wakijiunga na siasa,
So if they join themselves to politics,
taifa litakosa msaada wa kujua Mungu anataka nini juu yao.
the nation will lack the help to understand what God seeking or wants for the nation.
Mwisho akaniambia,
The last God says,
lakini wakikaa kwenye nafasi ambazo Mungu nimewaitia,
but if they stand first to the position I called them for,
taifa litapata msaada.
the nation will have the help.
Kaniongezea kwa kusema wanyenyekee kwangu, hata kama wanadamu wanawapa heshima, wao wanyenyekee tu kwangu, maana mimi ndio niliyewaita,
And he erred by saying, they should humble before me, even if they see great honor that they be given by mankind, they should remain humble to my presence.
ili niwape maongozi yangu Mungu,
For I can instruct them, I as God.
ndipo wanaweza kulibeba kanisa, wanaweza kulibeba taifa, ama wanaweza kuibeba nchi kwa sauti yangu.
And then they will be able to carry the nation by my voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Akaniambia tena maneno haya juu ya hao watumishi.
And he spoke again these words about the servants of God.
Anasema niliwachaguaga watumishi wenye nguvu kwa ajili ya taifa hili la Tanzania,
He said, I choose the powerful servant, especially for the nation of Tanzania.
lakini walipojiunga na siasa baadhi yao
But some of them, when they joined to the politics side,
na mambo mengine ambayo mimi Mungu sikuwaambia juu ya mambo kama hayo,
and other things that I, God, did not talk to them about,
wakaendelea kwenda nayo,
they kept on going with them.
ndipo taifa limepita mahali pagumu, maana halina nguvu ile ya mwanzo ya ulinzi,
That was the source why the nation have went through hardships, because it lacked the first strength that it had.
kwa sababu waliacha nafasi yao ambayo Mungu aliwapaka mafuta kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa,
Because this servant of God left their position that God anointed them specially for the nation of Tanzania.
ili kumsikiliza Mungu anasema nini, ili wanapoomba, kwa sababu wana kibali mbele za Mungu, ndipo taifa linaenda kama Mungu anavyotaka.
Because their work was to abide with God, to hear what he says. And the ones they pray according to the instruction of God, the nation become powerful and move to the line of God.
Kwa hiyo wakatetereka, na wengi wao wanafikiri watakuwa kule juu, kumbe wameshashushwa chini.
So they were shaken. They thought they were still up, but God have already let them, now they are down.
Mwisho akaniambia kwa wale watumishi ambao anawapa maangalizo haya,
Finally, he said, to those servants that I am giving them this warning,
ambao bado hawajajiunga na siasa,
that have not yet joined themselves to politics side,
Bwana akaniambia wasijiunge na siasa.
God is telling them not to join to politics side.
Wao kazi yao ni kuliombea kanisa kwa uongozi wa Mungu.
Their work is to pray for the church, the body of Christ, by God's instructions.
Sorry, wanaliombea taifa kwa uongozi wa Mungu.
They pray for the nation by the instruction of God.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Huo ndio ujumbe wa watumishi wa Mungu
That is a message special for the servants of God.
ambao wanajua Mungu aliwaita na akawaandaa na hatimaye akawainua kwa ajili ya taifa.
That they know God have called them, appointed them, and anoint them for the nation of Tanzania.
Ujumbe wa tatu ni wa kanisa.
The third message is for the church.
Huu unahusu kanisa la mahali hapa na wengine ambao Mungu anawapa neema.
This appointed to this church here, the one on social media, and everywhere that they'll get this message.
Nini mpango wa Mungu wa mwaka 2024?
What is the plan of God for the year 2024?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akaniambia
God spoke to me,
akianzia na kanisa la Vuka Yordani mahali hapa.
beginning with the church of Vuka Jordan on this place.
Mwaka 2024 Mungu ameandaa watu wengi ambao atawaleta kwenye kanisa la Vuka Yordani.
To the year of 2024, God has prepared a lot of people that he will bring to the church of Vuka Jordan.
Na wengi wao watakapokuja,
And then most of these people, when they come,
ambao Mungu atawasukuma na kuwaleta,
that God going to insist in their heart and they will come.
utaona watu wengi, na utakapoona hivyo ujue ni Mungu saa yake aliyoitangaza ndio hii. Utaona watu wengi wakitafuta msaada wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kanisa litajaa, watu watakuwa wengi, na watakapoingia wataanza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu hata kabla hawajaanza kuhudumiwa.
When we're going to see people are coming, seeking help, seeking to fetch God on the right place, when we see this church is full by people and they're going to receive the Holy Spirit, when they come to this place, we should understand is the time that God was talking about.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataanza kupata nguvu za Roho Mtakatifu na kuinuliwa juu sana.
They're going to receive the power of the Holy Spirit and they will be elevated.
Kuna kitu ambacho kama Mungu anavyosema,
There is something as how God is talking.
utaona maelfu ya watu wakija,
You're going to see thousands of people coming.
na kila mwingine ana shauku ya kumtaka Mungu, wengine wana shida ya maisha, wengine wagonjwa, wengine wana mateso, watatoka pande zote wakija.
People going to come, some with a desire to fetch God, some with a need, some with a sick. They're going to come all over seeking for God. We're going to see thousands of people coming.
Na wengi watakuwa wanajiuliza swali ambalo lilikuwa na mimi namuuliza Mungu,
And the most going to ask this kind of question that I asked God.
nitawafikiaje watu wote hawa Mungu
How will I able to reach all these people, God,
ambao umekusudia kuwaleta 2024?
that you've intended to bring them in the year of 2024?
Ndipo Mungu akaniambia, nitamwachilia Roho wangu Mtakatifu,
And then God replied by saying, I'm going to release my Holy Spirit.
atakuja na nguvu zake.
He's going to come with his power.
Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8,
The Bible says in the book of Acts chapter 1 verse 8,
nasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
he said you're going to receive the power when the Holy Spirit come upon you.
Kaniambia wale ambao wana shauku na mimi, wanapoingia kwenye eneo la kanisa la Vuka Yordani kutakuwa na ulinzi wa ajabu sana, na wakiingia wanaanza kujazwa na Roho Mtakatifu, waliokuwa na shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wale ambao wana mateso na magonjwa, nguvu ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu watafunguliwa hata wakati ambapo neno linapita la Mungu, wao wanafunguliwa. Na wanapofanywa hivyo, ndipo watu watajua kanisa la Kristo analiendeshaje maelfu ya watu kuwafungua.
So God says, to those ones who come with a desire to find me, they're going to receive the power of the Holy Spirit. And the ones that are sick, they're going to receive healing when the word of God is passing. Then they will understand that they found the real God in this place.
Jambo lingine pia, mwaka huu
Another thing, in the same this year of 2024,
wako watu wenye huduma zilizo chini. Mungu ananiambia nitaanza kuinua hizo huduma kwa kasi sana.
God says there are people that are having ministry and calling. They're still down, but I'm going to elevate those callings with a very high speed.
Na hizo huduma ambazo ziko hapa kwa watakatifu,
And those ministry that is among us here,
Bwana akaniambia zitamtumikia yeye Mungu kwa utukufu wake na si katika hali ya uharibifu.
God says those ministry are going to stand to serve his name by his glory.
Mwaka 2024,
A year 2024,
jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya kwa watu wengi kwa ajili ya uchumi,
so God is going to do something to a lot of people financially.
anaenda kufanya jambo hili sawasawa na kitabu cha Kutoka
He's going to do this thing according to the book of Exodus
35 na ule mstari wa 30 mpaka 35.
35, 30 to 35.
Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35.
Exodus 35, verse 30 to 35.
Huu ni kwa ajili ya uchumi.
This is for the economy.
Sikiliza kanisa, Mungu anakwenda kushughulika na uchumi wa kanisa, yani mimi na wewe 2024.
Listen to this church. God is going to deal with our finances, you and I, in the year of 2024.
Na njia atakayoifanya ni hii hapa.
And the way that God will make is this one.
Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka chini nasema,
Exodus 35:30, it says,
kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, wana wa Huri wa kabila la Yuda. Soma.
Then God spoke to Moses and said, I've called by his name, chosen the son of Uri, the son of tribe of Judah.
Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
And he had been filled by the spirit of knowledge, skills, and all artists in designing and work.
Angalia mstari wa 32, shika sana. Na kuvumbua kazi za werevu,
And they say to discover the work of knowledge,
na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba,
to deal with the work of gold, brass, and silver and bronze,
na kukata vito vya thamani na kuchora miti, atumika katika kazi ya werevu wa kila aina.
to cut woods and to have all kind of work, craft hands.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani.
And he have given to him the spirit of teaching, the son of Dan from the tribe of
Mstari wa 35 na mwisho.
35, it says,
Amewajaza watu hawa akili za moyoni
he have filled these people with the skills in their hearts,
ili watumike katika kazi kila aina,
so they can work in all kind of work,
wenye kuchora mawe na kazi ya werevu,
to design and the work of skill,
na ya mwenye kutia taraza
and the one that can do the
katika nyuzi na rangi za samawi
embroidery in the wood and the color of purple,
na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani, na ya mwenye kufuma nguo,
red yarn, and the one that will do the work of linen,
na ya hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi ya werevu.
and those that do all kind of work and discover in handcraft.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Kwa ajili ya uchumi Mungu akaniambia
For the economy, God spoke and said,
watu wengi naenda kuachilia ubunifu ili nipate kulibariki kanisa.
a lot of people, I'm going to give them a skill of handcraft.
Neno uvumbuzi ni neno ubunifu.
A discovering is a way to be able to discover something new.
Nguvu ya Mungu itaachiliwa kwa kila moja,
A power of God will be releasing upon everyone.
ambao ukikaa tu utapata vision ama utapata ufahamu wa kujua nifanye nini, na utakapokifanya kitafanikiwa.
That when you have that knowledge, you're going to understand what to do, and when you take a step, it's going to be prospered.
Kwa hiyo watu wengi wanaenda kupata ufahamu wa ubunifu,
So most people are going to have the knowledge of discovering things.
na ubunifu utakuwa ni mkubwa.
And the people will be able to do these things.
Bwana kaniambia wataenda kufungua biashara zao,
God says they will open their own businesses.
na mambo makubwa yataenda kufanyika kwenye maisha yao.
And mega things will happen to their lives.
Lakini akaniambia watakapoyaona hayo,
But God said, when they see this, they should think it's their own mind.
wasione ni akili zao, wajue ni mimi Mungu nimewasaidia, hivyo wanirudishie mimi utukufu na waendelee kunitumikia.
They should see that it's God that have given to them, so they should humble and serve him.
Kwa hiyo mamilionea wanakwenda kutokea 2024 katika jina la Yesu.
Some millionaires are going to appear in the year of 2024.
Na hakuna mtu atakaye kuiga.
And nobody going to copy your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na Bwana akaendelea kuniambia juu ya kanisa,
And God keep on speaking to me about the church.
ndoa nyingi zilizokuwa na shida 2023,
Most marriages that had problem in the year of 2023,
mwaka unaoanza 2024 ambao ni sasa,
this new year that we are in, the 2024,
ndoa hizo zinaenda kutakasika, zinaenda kuishi kwa amani,
those marriages are going to be cleansed, and they are going to live in peace and harmony.
na familia nyingi zinaenda kurudi na kukaa kwa umoja.
And the most family going to come back together and abide in peace.
Na kwa sababu hiyo hayatatokea tena masimango juu ya miji yao.
And because of that reason, there won't be any kind of words about their home places.
Sababu baadhi ya masimango yalitokea kwa sababu saa nyingine ya uchumi.
Because there were rumors because of finances problems.
Lakini Bwana akaniambia
But God told me,
kila nitakayemuinua kwenye ndoa,
whoever that I'm going to arise in the marriage,
kwenye uchumi,
financially,
awe baraka kwenye ndoa yake na kwa familia,
he should be blessed to his family and his marriage.
ili asiwe sababu ya kuwatesa wengine ambao bado hawajainuliwa sana.
He shouldn't be a reason for other people that are not yet elevated to feel oppressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anaenda kuwainua watu katikati ya familia, hata ndoa zilizokuwa na shida Mungu anaenda kuwainua na uchumi wao utainuliwa, lakini anatoa onyo kwamba watu wasaidiane, wasisimangane.
So God is going to arise as a family, put them together and bless them by opening a door of finances to be stable. But God wants people to love one another, to carry one another, and not to oppress or to hurt one another.
Na akaniambia watu wengi ambao watakubali kuja kanisani kila Jumatano na Jumapili, washirika wa Vuka Yordani, kila ambaye bila kukosa atakuwa anakuja, hao ndio Mungu anaambia nitawabariki kwa haraka sana, maana hawatapishana na majira yangu.
And the people that will be attending to the service, Wednesday and Sunday without missing, diligently, God said, I'm going to bless them very quickly because they will not miss the season.
Maana watakuwa wanaelewa kwa haraka majira ya Mungu
Because they will understand easily the season of God for their lives.
juu ya maisha yao. Akanieleza juu ya wababa wengi.
He explained to me about most men.
Akaniambia kuna wababa wengi walihuzunishwa na wake zao
Most fathers were grieved by their wives
kwa sababu ya mapito ya umaskini waliopitia kwa muda mrefu.
because of the torment of poverty that they went through for a long time.
Lakini Mungu akaniambia waambie hao wababa,
But God told me to tell this man
2024 ni saa yangu ya kwenda kuwainua wababa, na wataenda kuheshimika sana na wake zao na familia zao, maana ni saa yangu ya kwenda kuwaheshimisha.
that the year of 2024, it's my time and season to give them honor, to elevate their life. They will be a blessing to their wives and their children.
Na watu wengi wanaenda kufunguliwa milango ya fedha.
And then most people, God is going to open a door for money.
Bwana akaniambia wako watu wengi sana naenda kuwapa fedha.
And God told me, there are so many people that I'm going to bless them with money.
Sema kupewa fedha na Mungu.
Say to be given money by God.
Lakini akaniambia nitakapowapa fedha wakae chini na kunisubiri ama kunisikiliza, niwaongoze vitu vya kufanya.
But he said, when I bless them with this money, they should take time, abide in my presence, so I may instruct them or lead them to the right person.
Watakapowapa zile fedha, nitakaposababisha kuwapa hizo fedha, wasinuke tu kupangilia mambo yao huku na huku, wanisikilize mimi nilizoleta zile fedha, ndipo nitawaelekeza kitu gani wafanye na kitu gani wasifanye. Maana watakapofanya hivyo ndipo itafika saa yao wanaenda kuinuliwa na kupanuka kibaraka.
When he blesses people with this money, he don't want them to just jump into decision by doing things, but he wants them to listen to God for his instruction. He's going to tell them what to do and what to do not do. When they obey the voice of God, shortly God will elevate them and expand their blessings.
Wangapi wameelewa juu ya jambo hilo?
How many people understand what God is talking about?
Kuna jambo lingine ambalo Mungu amenieleza.
There is other thing that God has explained to me.
Kuna baadhi ya ndugu wa karibu ama wengine wa damu ambao ndugu zao au wewe ndugu zako hao, wewe ulipokuja kuabudu hapa Vuka Yordani, watu wengine walikupiga vita.
There are some people here that they have family members, maybe close brothers and sisters, that when you choose to come to the church of Vuka Jordan to worship God here, those people fought you.
Kwa namna nyingine ni kama hawajakuelewa
In another word is they did not understand you.
kwa nini ukaenda huko.
Why did you go there?
Wengine walifikiri wanawaza vizuri, lakini kumbe walikuwa wanapiga vita.
Some they think they were thinking in a good way, but they were fighting you.
Lakini wewe uliyeabudu hapa ndipo ulikuwa unaelewa nini Mungu anasema na wewe.
But to you that you came here to worship God, you understood in your heart what God was talking to you.
Ndio maana ukawepo hapa.
That's why you're here.
Sasa Mungu akaniambia baadhi ya hawa ndugu jamaa wengine ndugu wa damu
Now God told me, these family members, close friends, and their siblings that you heard, they are passing through hard things.
wanapita mahali pagumu, maisha yao, uchumi wao.
Their lives and the finances situations.
Wakati waliposhindana na wewe bila wewe kujali, bila wewe kujua,
When they were fighting you, when you did not understand they were fighting you,
kumbe tayari ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu.
already it was a detestable in the eyes of God.
Na wao sasa hivi wanapita mahali pagumu, hata hawaelewi ni sababu yake ni nini.
Now they're passing through hard things, they don't even understand what is the reason or source.
Sasa Mungu akaniambia, wewe ambao unajua ndugu yako anapita mahali pagumu
Now God told me, to you that you know that your family members are passing through things, and you did not know what was the reason.
na ulikuwa hujui ni kwa sababu gani, walipoanza kukupinga Mungu naye alianza kupingana nao.
When they were rejecting you, God also started to reject them.
Lakini sasa Mungu ananiambia
But now God is saying,
utubu wewe kwa ajili ya hao ndugu zako,
repent on behalf of your people,
ili Mungu aweze kuwafungua.
so God can set them free.
Aondoe hayo mapigo pia yaondoke ya umaskini kwao.
So he can remove the punishment of the sickness.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand. And the poverty.
Jambo la mwisho ni juu ya uzao.
The last thing is for the outspring.
Mwaka 2024
A year of 2024,
Mungu ameniambia wako ambao hawakuwa na watoto kwa muda mrefu,
God says there are people that didn't have children for a long time.
lakini mwaka huu wanaenda kupokea watoto wao.
But this year, they are going to receive the fruit of a womb, which is children.
Na wengine waliokuwa
And to those that they were bound,
wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho kihalali,
they were legally bound in the spiritual realm.
na wengine walikuwa ni matasa kwa muda mrefu,
Some were barren for a long time.
wanaenda kupokea watoto wao mwaka 2024 kirahisi.
They are going to receive their children in the year of 2024. Very simple.
Wanaenda kupakatia watoto wao. Hata kanisa mtakuwa unashangaa Mungu anafanyaje fanyaje,
They are going to embrace their children in the year 2024. You're going to wonder how God will do this.
maana uweza wa Mungu unaachiliwa.
Because the power of God has been released.
Na ndio maana ibada ya sasa,
And that's why today's service,
kitu ambacho Mungu anaenda kufanya baada ya ujumbe huu,
what God is going to do after this message,
na umeona jinsi nilivyonukuu,
and you have seen how I quote from God,
Mungu anaenda kuachilia cha kwanza anachoanza nacho, anaenda kuachilia ulinzi kwa kanisa lote sasa hivi.
the first thing God is going to do is going to release his protection right now for his church.
Kuna wale ambao wamekaa na mateso 2023.
There are those that have been suffering in the year of 2023.
Ulinzi wa Mungu ni nini?
What is the protection of God?
Biblia inasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
The Bible says this. We have been protected by the power of God through faith.
Ulinzi ni nguvu ya kiungu inayomwatamia mwanadamu,
Protection is the power of God that covers a person.
na lengo lake mwanadamu ile asiharibiwe na maadui.
The purpose is for that man not to be destroyed by the enemy.
Ndio maana akasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8,
That's why he said in the book of Acts, chapter 1 and verse 8,
anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
he said, you shall receive the power when he come up upon you, the Holy Spirit.
Kazi ya nguvu ni kumpigania mtu ambaye anahitaji kupata msaada kutoka kwa Mungu.
The work of power is to defend a person who needs defenders.
Ndio maana anasema katika Zaburi 105 mstari wa 4,
That's why he said in the Psalm 105 verse 4,
nasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
he said, seek for the Lord and his power.
Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaenda kushuka kama sehemu ya mwanzo kuwekewa alama ya ulinzi kwa 2024. Na nguvu ya Mungu inaposhuka namna hiyo, magonjwa na vitu vyovyote vilivyokuwa vimebaki vitakimbia vyenyewe, hata wewe utakuwa unashangaa vinaondokaje.
So the power of God is going to descend, to put protection upon people, and the things that have been tormenting you, like sickness, they're going to disappear themselves.
Unaweza ukakimbia kuja kusema mtumishi wa Mungu, Mungu amenifanyia hivi, amefanya hivi, na ushuhuda utaziona nyingi ukifikiri labda nimeomba maombi mengi. Ni saa ya Mungu 2024 kwa wanavuka Yordani, wanaokanyaga hapa, ulinzi wa Mungu unaachiliwa na nguvu za ujazo wa Roho Mtakatifu unaachiliwa na kibali.
You're going to run with a testimony. We're going to hear a lot of testimony. You won't think it's a lot of prayer that the man of God did. No, it's because it's the time of God. The power going to descend and everything is possible.
Kuna jambo ananiongezea ndani ya roho yangu akisema,
There is something that God is adding in my heart saying, it's not only peace.
si tu amani, Mungu anaenda kuachilia amani ya kudumu ndani yao.
He's going to release internally peace in your heart.
Watu wengi wamekuwa wakipata amani kwa muda,
Some people have peace just a short while.
lakini ishara ya kutoka sasa, ili ujue nguvu ya Mungu inakuja juu yako, mtakuwa na amani ya kudumu.
But the sign from this moment, for you know the power of God has been descending on you.
Watu wengine watakuwa wanashangaa inakuwaje wana furaha masaa 24.
You're going to feel that power that you're going to rejoice always. And then you're going to wonder, you'll be happy 24 hours.
Na unapoona hayo, ujue Mungu ametangaza kuanzia tarehe leo ya 1,
And once you see that, understand God have proclaimed from today, day 1 of January.
tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024,
It's a day 1, 1st January 2024.
unakwenda kuwa mtu wa ajabu sana katika jina la Yesu.
You're going to be a very amazing person of God.
Hebu sema amina.
Say amen.
Mambo mengine yanaenda kutokea ambao unatembea unatoa machozi kama mtu anavyotoa majasho, unashangaa ni kwa nini? Unashangaa mimi nimekutendea nini Mungu? Kwa sababu nguvu ya Mungu itakufunika na kila kitu kitakaa sawa sawa.
Some things are going to happen that will make you tear out.
Because you're going to wonder how these things are happening. But the time of God is now and things are going to happen.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sema amina kubwa kama unanielewa.
Say a very loud amen if you understand.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Mungu mwema akubariki sana yanapokwenda kutokea haya.
May the wonderful God bless you. And when these things are going to happen,
Kuna watu ambao Mungu ananiambia nashusha nguvu za Roho wangu Mtakatifu.
there are people that God is saying, I'm descending the power of the Holy Spirit.
Kuna watu ambao walihuzunishwa mwaka uliopita na wakawa na huzuni nyingi.
There are people that were grieved in the year of 2023. They were very sad.
Nguvu ya Roho Mtakatifu Mungu anaambia inaposhuka sasa
The power of the Holy Spirit, God said, when He descends now,
itaondoa huzuni,
He's going to take away all the sadness.
itaondoa hiyo machozi yaliyoshindikana kuondoka,
He's going to take away all the tears that could not depart.
itaondoa hayo majeraha uliojeruhiwa muda mrefu.
He's going to take away all the wounds that you had for many years.
Kuna watu walikujeruhiwa kwa muda mrefu,
The people that hurted you for many years.
waliumizwa muda mrefu,
Have been hurt for many years.
wako njia panda, hajui ni nini afanye.
They don't even know what to do.
Bwana anaambia ni kwa nguvu zangu Roho Mtakatifu.
God says, it's by my power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo kanisa unaenda kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
So church, you're going to receive the power of the Holy Spirit.
Ni nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda kushuka.
It's the power of the Holy Spirit that is going to descend.
Hizo nguvu ndio zinaenda kupigana vita.
It's that power that is going to fight the battle.
Hizo nguvu ndio zinaenda kukupa furaha na amani isiyokoma
That power is going to give you joy and a peace in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ndio inaenda kushindana na kile chochote ambacho wanadamu wasingekaa wakijue.
It's going to fight against anything that humankind could not understand or be aware of.
Kitakwenda kuondolewa dakika hii.
It's going to pass this moment.
Muda ni huu sasa.
The time is right now.
Muda ni huu sasa.
The time is right now.
Ninamuona Daudi na Goliati.
I see David and Goliath.
Ninamuona Daudi wa Biblia na Goliati, yule giant
I see the David in the Bible and the Goliath.
ambaye alipambanishwa na Daudi,
The Goliath that fought against David.
yule Goliath aliyewadharau wana wa Israeli.
The Goliath that despised the Israelites.
Ninaona kombeo ya Daudi
I see the weapon of David.
anaanza kuitengeneza ili arushe ile jiwe,
He's preparing himself to throw the stone.
nalo Mungu analichukua ile jiwe analiengesha kwenye kipaji cha uso wa Goliath.
And the God is taking the stone straight to the forehead of Goliath.
Ninaona nguvu ya Mungu inayokuja kwa namna hiyo,
I see the power of God coming through that way.
ikilenga tatizo,
It targeting the problem.
ikilenga tatizo lililokaa nao miaka mingi.
Targeting the problem that you had for many years.
Kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako kutoka sasa.
In the name of Jesus Christ. Lift up your hands from this moment.
Inua mikono yako kutoka sasa.
Lift up your hands from this moment.
Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya kujidhihirisha juu ya watoto wako.
Father, I ask you to open your heaven and prove yourself to your people.
Ile nguvu iliyokuwa imekaa juu ya kijana Daudi
The power that was upon David
katikati ya maelfu akamuua Goliati,
in the middle of Saul, and he able to kill Goliath.
kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba achilie hiyo nguvu ya kulenga target,
In the name of Jesus Christ, I ask you to open the heaven to receive the power.
hiyo nguvu ya kulenga tatizo ambalo watoto wako walishikwa muda mrefu,
The power to take the target of the problem that the children couldn't overcome for many years.
hiyo nguvu itakayowalinda watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
The power that to protect your children. In the name of Jesus Christ.
Bwana, achilia hiyo nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
God, please release that power by the power of the Holy Spirit.
Pokea hiyo nguvu kutoka sasa.
Receive the power from this moment.
Haitaweza kushindana na majini, haitaweza kushindana na wanaotoa kafara, haitaweza kushindana na mizimu, haitaweza kushindana na uchawi.
Is it going to fight against the demons? You're going to fight against the people who want to sacrifice. You're going to fight against idols. You're going to fight against witchcraft.
Itaharibu nguvu ya uchawi na uganga, inaharibu na nguvu ya kila laana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
You're going to destroy the witchcraft and witch doctors. You're going to destroy every power of curse by the authority of the name of Jesus Christ.
Kama
Toka
roho ya kisasi iliyoachiliwa kwako kwa muda mrefu, nasema na roho ya kisasi iliyonenewa kwenye maisha yako kwa muda mrefu,
the power of revenge that was released upon you. I'm talking to the power of revenge. What was uttered upon you for a long time.
Roho ya kisasi, kisasi cha kuua, kisasi cha kuharibu njia zako.
The spirit of revenge. The revenge of killing. Revenge of destroying your path.
Nasema na roho ya kisasi, kisasi cha mauti kilichonenwa kwenye anga lako, kisasi cha mauti kilichonenwa kwenye boma lako.
Talking to the spirit of revenge. Revenge of death that was uttered on your heaven space. The revenge of death was spoken about your home place.
Nasema na roho ya kisasi, kisasi cha kichawi, kisasi cha mizimu, kisasi cha roho ya ukabila, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hiyo kisasi shambani kwako, naharibu hiyo kisasi kwenye shamba lako, naharibu hiyo kisasi kwenye mji wako, naharibu hiyo roho ya kisasi kwa jina la Yesu.
Talking to the spirit of revenge. Vengeance of witchcraft. Vengeance of idols. The vengeance of nature of mankind. By the authority of the name of Jesus, I destroy that power. I destroy the power in your farm. I destroy the power in your home. I destroy the power of vengeance in the name of Jesus.
Come out!
Toka!
Come out!
Toka!
Ninamwona Goliath na Daudi,
I see Goliath and David.
na tayari Daudi ameshaachilia jiwe
And already David have released the stone.
na Mungu amelishikilia lile jiwe, analenga kwenye target, linaenda straight kwenye kipaji cha uso wa Goliath,
And God is holding the stone. And he's targeting. He's going straight to the forehead of Goliath.
jambo ambalo hakutegemea wala Wafilisti hawakutegemea,
Something that they were not expecting. Even the Philistines were not expecting.
jambo ambalo hamkutegemea na familia yako, jambo ambalo hakutegemea kwamba ungevuka.
Like how you were not expecting with your family. You were not expecting you're going to cross over.
Ninaachilia nguvu ya kushinda yale maadui
I release the power to overcome your enemies.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaona kisu.
I see a knife.
Kuna watu waliandaliwa kuchomwa visu,
There were people that the enemy wanted to stab them with a knife.
kuuawa na visu kwenye ulimwengu wao wa roho.
To stab them with a knife in the spiritual realm.
Wewe uliandaliwa kisu, na wewe unayetembea na kitu kibaya kuua watu, nasema huyo ni nguvu ya uchawi, ninaiharibu kwa sasa, ninaiharibu kwa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
To you that they prepared a knife. You'll be walking with something very, very bad. I say that is the power of witchcraft. I destroyed it right now. I destroyed it right now. By the authority of the name of Jesus.
Kuna mtu alikamatwa kwa nguvu,
There is someone who was taken by force.
alafu anaonaga kwenye ndoto zao ameshika kisu, anararuaga matumbo ya watu, na baada ya muda unakuta wale watu wanakuwa na shida, anararua utumbo la watu.
And they see in their dreams. He's holding a knife. And he cuts people's stomach. And after some time those people have problems. He cuts the stomach of people.
Wewe uliye na kisu cha kipepo, wewe mwenye kisu cha kuua, iko nguvu ya Daudi kumuua Goliathi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
To you that you have the knife of evil spirit. To you have a knife of killing. There is a power of David to kill Goliath. By the authority of the name of Jesus, I destroy that power.
Ninaharibu hiyo nguvu, ninaharibu hiyo nguvu ya kisasi.
I destroy that power of vengeance.
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Wengine walisema mji wako hautakaa uwe na baraka,
Some they say your home, your household won't have peace.
wakakunenea aibu na uzao wako.
They uttered shame on your family.
Wanasema hamtakaa mfanikiwe kwenye maisha yenu.
They say you will never be prosper in your life.
Wanasema hauna hela sasa na umesha staafu, hauna hata hela.
They say you don't have money and you've already retired, you remain there.
Ninasema naachilia hiyo nguvu ya kuharibu hiyo nguvu ya aibu.
I send the power to destroy the power of shame.
Aibu haitatokea kwako wala kwa watoto wako.
Shame won't happen to you or to your family.
Nasema mji wako unakwenda kujengwa upya.
I say your household will be anew.
Nasema hata kama sasa huoni njia, unakwenda kujenga upya,
Even now you're not seeing a way, but a way is about to happen.
unakwenda kufanikiwa upya,
You're going to be prosper anew.
maana kizuizi kimeondoka, kizuizi kimepigwa.
Because the obstacle is gone. The obstacle are being rejected.
Goliath aliyesimama mbele yako amepigwa.
The Goliath before you is beaten.
Ninamuona Goliath ameanguka chini,
I see Goliath fall down.
ameanguka chini.
He's fall down. He had fall down.
Ninaona ufalme uliokuzuia muda mrefu umeanguka chini,
The kingdom that have been stuck in you is fall down.
uliokusudia aibu umeanguka chini,
That intended shame to you have fell down.
uliokuneneaga mauti umeanguka chini,
That if uttered death had fall down.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na ule upanga wa Goliath
And that sword of Goliath
aliyokuwa anajidai kumchinja Daudi, ninauona Daudi ameushika
that wanted to kill David, I see David holding the sword.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yale ambayo wamekusudia mabaya kwako yanageuzwa sasa, wao ndio wanakuwa na upanga kuwamaliza wao.
The evil that intended to you, it has been changed. Now you have the sword to finish your enemy.
Wao ndio wanakuwa na upanga kuwamaliza maadui zako
You are now holding the sword to finish your enemy.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuna kitu Mungu anafanya, naambia naangusha ufalme ili ujue nguvu zangu zimeshuka juu ya watoto wangu.
There is something God is doing. He said, I am breaking down the kingdom for you know my presence have come upon my people.
Kuna watu walioomba 2023 kwa maombi mengi, lakini kila ilikuwa kuna kizuizi, kila muda kuna kizuizi.
God says there is people prayed in the year of 2023, a lot of prayer, but there was a lot of obstacles.
Bwana anaambia inafananishwa kama nguvu ya Goliath
God says he looked this like the power of Goliath,
ambaye ilikuwa imedumu kuwatesa wana wa Israeli zaidi ya miezi kadhaa.
that he tormented the Israelites more than several months.
Lakini Daudi alipofika, Daudi alikwenda pamoja na mimi Mungu.
But when David arrived, David went to his God.
Ndio kawa mwisho wa Wafilisti na mwisho wa Goliath.
That was the end of Goliath and the Philistines.
Bwana anaambia nguvu yangu imeshuka.
God said, my power have descended.
Leo ndio mwisho wa vizuizi vilivyozuilia maisha yako.
Today is the end of all obstacles that are stopping your life.
Nguvu ile inakaa juu yako.
The power that is upon you.
Na kwenye ulimwengu wa roho naona umeshikilia ule upanga wa maadui.
In the spiritual realm, I see you holding the sword of the enemy.
Naona mamlaka unayopewa sasa.
I see the authority that you've been given.
Pokea ya mamlaka kwa jina la Yesu.
Receive the authority in the name of Jesus.
Pokea ya mamlaka ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Receive the authority of being prospered in the name of Jesus.
Na ule upanga Mungu anaambia ndio tawalinda watoto wangu.
And God said that sword is going to protect my people.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pokea huo upanga ambao adui alikutesa nao muda mrefu.
Receive that sword that the enemy tormented you for many years.
Wanaanguka mbele zako, hawatainuka tena.
Now they're falling before you. And you're going to rise again.
Na zile mbegu za maneno walionenaga kwako tangu utoto,
And those seed of what they uttered upon you when you were still a child, those seed will never grow.
zile mbegu hazitaota tena. Hayatatokea tena hayo maneno.
That things will never happen to you.
Hayatatokea tena hayo maneno.
Those words will never happen to you.
Hautatokea tena utabiri walionena mabaya kwako.
The prophets who, evil prophets will not happen to you.
Kwa jina la
In the name of Jesus.
Yesu. Fanya namna hii.
Lift up your hand.
Kama unaweza kaniona, aniangalie, tufanye namna hii.
If you can see the man of God, please lift up your hand.
Hata kama huwezi kuruka sana, lakini unafanya ishara tu namna hiyo.
And if you can't jump so much, but just do a sign of jumping.
Hata kama huwezi kuruka, unaweza tu kufanya namna hii.
Even if you can't jump so much, but just do the sign of jumping.
Hiyo ni ishara ya kushangilia, maana naona malaika wengi wanashangilia baada ya kukufungua na kuachilia nguvu yake juu yako.
But if you can, it's a sign of celebration. I see a lot of angels celebrating after the power of God have descended in this place.
Hawatakuweza tena, wameachiliwa mashangilio ambayo hayatakoma siku zote.
I see people have received joy.
Jesus. Mwaka 2024 utakuwa mwaka wa mashangilio katika jina la Yesu.
The year of 2024 is going to be a year of celebration in the name of Jesus.
Mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa mashangilio kwa kanisa katika jina la Yesu.
The year of 2024 is going to be a celebration year for the church in the name of Jesus.
Ni ushindi usiokuwa na kikomo.
It's an endless victory.
Baba asante.
Father, thank you.
Baba asante kwa miujiza yako.
Father, thank you for your miracles.
Baba asante kwa ujumbe wako.
Father, thank you for everything, for your message.
Unastahili sifa na utukufu we Bwana.
You deserve all the honor and the glory, God.
Na watu wako umewafunika na nguvu ya ulinzi wa ajabu sana.
You've covered your people with amazing protection.
Unastahili Bwana.
You're
Unastahili Bwana.
worthy, O Lord.
Mshukuru Mungu kwa maneno machache.
Give thanks to God by few words.
Mwambie tu kutoka kwenye moyo wako na kushukuru Bwana.
Tell him from your heart that I thank you, God.
Hallelujah. Utaondoka ukiwa una ushindi mkubwa na utakuwa mtu wa kufurahia kila wakati. Hallelujah. Heri ya mwaka mpya.